Za sekondari msingi nchini, yani J.S.S, kuwa wakudumu kutokana na bajeti finyu. Hili ni pigo kubwa kwa walimu wanaojifunza walioajiriwa mwaka 2019. Na akizungumza wakati wa kufungwa kwa kongamano la 47 la muungano wa walimu wakuu wa sekondari nchini jijini Mombasa, Waziri Machogu amesema kwa sasa wizara yake italazimika kusaka mbinu mbadala ya kabiliana na uhaba wa fedha. Tumsikize mwanahabari wetu Fatma Bugu na mengi.
Rais William Ruto alikuwa ameahidi kuwageuza walimu wanagenzi kuwa waajiriwa wa kudumu mara tu mswada wa fedha wa mwaka 2024 utakapopitishwa. Hata hivyo, Alhamisi hii Rais aliutupilia mbali mswada huo kufuatia upinzani mkali kutoka kwa Wakenya na kutangaza kupunguza kwa bajeti katika idara mbalimbali serikalini, ila pigo likiwa
18 billion shillings that would go to making sure that junior secondary school teachers, 46 of them, 46,000 of them would be confirmed on permanent and pensionable basis.
Sasa waziri wa elimu Ezekiel Machogu anasema huo haukuwa mzaha.
As a government now we have to go back to the drawing board, see the priorities that we can be able to cater for and anything that we can't be able to remove from the budget.
We'll just work with whatever we have on the ground, because now, we can't wait until maybe everything is ready.
Mwezi uliopita maelfu ya walimu wanaojifunza kazi sekondari junior waliokuwa katika mgomo tangu Aprili 17 walisitisha mgomo wao hadi tarehe 5 Julai mwaka 2024 wakisubiri bunge lipitishe mswada wa fedha ili wapone. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imewataka walimu wakuu wa shule za sekondari kutowang'ang'ania wanafunzi wa J.S.S wa gredi ya 8 na 9, Waziri Machogu akisisitiza kuwa watasalia shule za msingi.
As I said, on session of paper number 1 of 2019 is something that was discussed in the parliament. And again, we are now in almost July. There is no way we can be able to change the
And that's what we have been asking, if there will be a review. But now you have to take the government policy for now.
Ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa miundo misingi, serikali imetoa shilingi bilioni 3.5 kwa ujenzi wa madarasa ya wanafunzi wa gredi ya 9 katika shule za msingi. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.